Mwanamke na watoto wake wanne wameripotiwa kufariki dunia mapema leo asubuhi katika ajali mbaya ya barabarani iliyohusisha gari la kibinafsi na lori iliyotokea eneo la Mbaruk kwenye barabara kuu ya Nakuru kuelekea Nairobi. Kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Gilgil, Jamlek Ngaruiya, alisema gari hilo aina ya Mercedes ilikuwa ikielekea Nakuru lilipogongana ana kwa ana na lori.
At the moment we have not reached. We are still following up so that we come up with a follow-up report. We to know the names and the age of the children.
Have you been able to?
Now we have not gone back to hospital, but he is at a treatment. We are doing that immediately to establish the relationship between the driver and those who lost their lives.
Kulingana na polisi, gari hilo la Mercedes lilikuwa na watu sita ambao ni dereva, mwanamke na watoto wanne. Kwa bahati mbaya, mwanamke huyo na watoto wake wanne walikufa papo hapo. Dereva huyo ambaye alijeruhiwa vibaya alikimbizwa katika hospitali ya St. Joseph kwa matibabu huku miili ya waathiriwa hao ikihifadhiwa katika mochari ya hospitali ya kaunti ndogo ya Gilgil. Nikiripotia Mwanzo TV, mimi ni Kassim Wanjiru.